Ukienda kasome utakutana na mstari kama sio 17. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru ili mpate kuona kama Mungu anavyotaka muone. Maana yake macho ya rohoni ndio yalikuwa yanaona. Macho ya mwili yalikuwepo tu kuona mwanga na nini, lakini maana yake kila kitu alichokuwa anakiona Adamu na Hawa wanakitafsiri kiroho. Mnanisikia vizuri? Ile kutafsiri kiroho, Mungu akaiondoa. Tukawa tunaona macho kwa tafsiri ya mwili. Ndio maana na leo ukiolewa, niliwaambia jana, Adamu alipoletewa mke wake alianza kwanza akacheza ngoma zote kwa kabila yake, sio alikuwa kabila gani. Mungu akamuuliza Adamu, mbona umefurahi kupitiliza? Akasema nishaona ulichokileta, huyu sio mnyama huyu. Hey! Akamwambia Mungu, nikwambia huyu ni nani? Wakati unajua Mungu wakati anawaumba alishasema, si ndio? Kwamba naomba mwanamke na mwanaume. Adamu hajamsikia Mungu, hajamsikia, maana alikuwa hajaumbwa. Lakini alipoletewa mke, kwa kuwa Mungu alikuwa anakaa na Adamu ndani, si ndio? Alikuwa anatafsiri kama Mungu anavyotafsiri. Alipomuona akasema, Mungu, nataka nikwambie huyu ni nani? Akamwambia hivi, huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Duniani wanapoenda kuishi, ameshaambia Adamu kwamba ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, maana huko mnakwenda kuishi hakuna Edeni tena, kuna miba na nani amenielewa? Mimi nataka tu tunaenda na moja moja. Kama hujaelewa wewe nyoosha tu mkono, hili darasa. Mwalimu rudia, wewe sema tu hivyo hivyo, narudia kwa ajili ya mtu huyu. Nimesema hivi, walipotenda dhambi, hapa kuna vipochopocho hapa, hapa kuna hewa iliyo safi hapa iliyorutubisha ndoa, hapa kuna virutubisho, hapa kuna lugha. Kuna siku